Unaona bibi harusi, yani mtu mwenye tamaa mara zote, ye anataka avae kwa kujionyesha. Mabibi harusi wengi wanataka kujionyesha, anavaa kwa lengo la kujionyesha. Anayevaa kwa ajili ya kujionyesha, hilo ni tatizo. Mtu wa rohoni havai kwa ajili ya kujionyesha, ye anavaa tu kwa ajili ya heshima ya maisha yake. Bwana asifiwe. Sasa kuna mabibi harusi waliookoka. Je, mabibi harusi waliookoka ambao ninyi mnawatayarisha kwenye saluni zenu, je, nao wanawaambia kwamba nataka niwe hivi? Nao wanawaambia au wao wanasema mimi nitengeneze tu maana leo harusi yangu. Wao wanafanyaje mabibi harusi waliookoka? Au nao wanasema nataka unikarabati na mkia wa ng'ombe mniwekee. Wao wanafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Nao wanasema hivyo hivyo.
Kuna mabibi harusi wengine wanakuja wakiwa na kiasi. Akiambiwa hiki anasema hiki hapana, lakini kuna mwingine anataka afanane na yule aliyetangulia, anatamani awe zaidi ya yule ampite. Kwa hiyo wametofautiana, mchungaji.
Sasa kwenye saluni, kutokana na haya sasa, watu wabaya wazungu sasa wameamua kuweka kwenye saluni kuna vitu ambavyo wanawadondoshea. Umeona? Wametumwa kuharibu uzazi. Ndio maana wengine hawazai watoto. Kuna saluni ambazo zimeandaliwa kuharibu uzazi, zimeandaliwa. Watadondoshia mafuta fulani ambao wewe yale mafuta we huelewi. Hata ushoga ni wazungu, wanaochochea ni wazungu, kutuua ni wazungu, ndoa za jinsia moja ni wazungu wanachochea, na watu wanakubali, na watu wa mwilini wanaingia. Watu wa Mungu, kabla hujafanya chochote lazima umuombe Mungu. Hata mafuta akupaka muombe Mungu. Bwana asifiwe. Ombea mavazi yako, muombe Mungu. Muombe Mungu. Muombe Mungu. Ukiomba kwamba Mungu nakuomba nisaidie, na nianze kuvaa suruali, niwe na miguu kama chupa ya bia, Mungu atasemaje? Anasema anakubali, anakataa?
Atakataa.
Ambia, yani hawezi kujibu. Hawezi kujibu. Mungu hawezi kujibu. Upumbavu hawezi kujibiwa na Mungu. Hawezi. Hawa leo wanakataa kwa maana mavazi mabaya wanaomba wao wenyewe. Hawa wanakataa. Wanaomba muasuke hivi wao wenyewe. Mdomo wake mpake rangi za mageti, mnaoomba ninyi wenyewe. Wabandike masikio kope, waunganishe hivi na kope mnaunganishaga. Basi yani kuna kazi. Na kope zinaunganishwa, kope za ng'ombe wanaunganisha. Mina hivi mtu aliyeokoka kweli, kanisa lazima tuingie kwenye toba. Aliyeokoka, kuokoka ni tofauti. Elewa maana ya kuokoka. Kama huelewi, jifunze tena upya. Aliyeokoka,